Lakini haya yote anasababisha mama Chausiku. Lakini sasa dawa yake inachemka.
Vurugu ndani, wewe ndiyo chanzo, mitaa inakujua, unavuruga, unazingua, hivi kwa nini? Mitaa inakujua, unavuruga, unazingua, hivi kwa nini? Haya ndo mapenzi yanafanya watu wanakuwa chizi, ngumu kumeza, ngumu kutema.
Naomba ubebe mizigo yako uondoke. Hapa hakuna msiba hapa. Mimi huwezi ukanifanyia ujinga wa namna hiyo mimi. Nikitaka kuoa ninaoa.
Ngumu kumeza, ngumu kutema.
Mimi ni mwanaume niliyejenga hii nyumba. Umenielewa, si ndio?
Ehe, siwezi sema mimi nitakufuru, mimi nimeshukuru Mwenyezi, chozi lidondokalo kamwe haliwezi kupotea.
Umenielewa? Huwezi ukamfanya mke wangu mzuri mrembo hapa nimemleta kwangu unamfukuza. Toka, beba mizigo yako, ondoka, ondoka. Mimi ndiye mwanaume.
Ngumu kumeza, ngumu kutema.
Nikiamua nimeamua. Sitaki ubishi mimi. Pumbavu kama huu sitaki. Jinga mjinga.
Wewe unatakiwa kukaza. Mimi sileagi wazembe. Wewe sio mama. Wewe ni kidume aliyejificha kwenye ngozi ya mwanamke.
Ndiyo mkuu,
Yule mtu alimuua baba yangu, tena kifo kibaya sana.
tutahakikisha tumemwangamiza.
Hakikisha usiniangushe.
Mwanangu Chausiku, nimekuita hapa tuweze kuzungumza.
Abe baba.
Sawa mwanangu?
Ndiyo baba.
Unaziona tabia za kaka yako hazizidiani kabisa na tabia za mama yako. Ndio maana mama yako nikamfukuza hapa nyumbani.
Baba, usingemfukuza mama, hivi vyote visingekuwa vinatokea. Nikitoka shuleni sikuti chakula, sikuti kitu chochote. Natakiwa nikitoka shuleni nije na kula, afu nafanya homework na kwenda tuition.
Ameshindwa kunilea mimi, yani kunitunza, atashindwa kukulea na wewe. Hana akili yule. Ninaleta mama mdogo wako, ninaleta mwanamke hapa nyumbani, anamfukuza. Ana akili huyo? Unaona ana akili huyo? Ni mtu huyo. Tena kabinti kabichi kabichi ambako kangekulea vizuri, kakakupikia chakula ukala ukashiba.
Lakini baba, mama utamleta lini hapa nyumbani?
Naenda kukutafutia kabinti na kutafutia mwanamke mzuri, mama mdogo wako ambaye atakulea na kukutunza vizuri.
Nimefurahi kuwaona na nadhani kila mmoja anafahamu lengo na dhumuni ambalo limetukutanisha. Vizuri sana. Nataka mtambue kwamba ambacho kimetukutanisha ni kazi. Shadow
Naam boss.
na wengine Juma na Kombozi na Stide. Nimeongeza binti mwingine pia.
Safi sana.
Huyu binti anaitwa Agineta. Tutatumika naye katika kipengele cha upelelezi.
Sawa boss.
Hivyo Shadow,
Ndio boss.
nilikupa kazi ya kuhakikisha unafahamu huyu mtu anaishi wapi na mtaa gani, kwa sababu wewe ni mtaalamu sana wa mambo ya system.
Ya.
Inaomba hilo jambo lifanyike haraka haraka.
Ya, nakumbuka kumfuatilia mahali anapoishi, umri wake na mazingira ambapo anapendelea kutembelea.
Ukitaka twende nitakutafutia kibwana. Vina hela. Unasikia? Vina hela so poa. Tukienda huko my dear ni tutapiga hela mpaka mume wako atashangaa.
We.
Unapendeza, unavaa vizuri, yani ukienda kule. Yani ni mwendo wa kumwaga tu miera. Hauwazi.
Hebu kwanza ishie hapo. Sasa mimi nikatoke hapa niende kwa huyo bwana. Nimchiti mume wangu. Ah, we siwezi.
Lakini unakuwa makini, mume wako hawezi kugundua. Yani hapo ni kuwa makini, ni mwendo wa kupiga hela.
Yaani hapa umekuta tu najiandaa kutoka.
Haya, mimi hizo nguo nazipatia wapi?
Njoo nikupe, nakupa unavaa, tunatinga barabarani. Kama hujatoka na milioni dada. Ukitoka hapo ni unatengeneza nyumba, ni unajitengeneza hadi kila mtu anabaki anashangaa.
Nimeshaongea na wewe, nimemaliza.
Mume wangu ni usiku lakini.
Nadhani umenielewa.
Hapana, rudi.
Bosi, muda bosi.
Nakuja.
Mume wangu.
Sikilize kwanza.
Mume wangu ni usiku sasa hivi, unaenda wapi?
Time. Bosi, time.
Wewe mwanamke, naomba nisikilize, naomba nisikilize vizuri. Unanielewa? Nadhani unanielewa. Sawa eh? Ninaenda kazini na sio lazima kila kitu kifuatilie sana. Shadow.
Time, time bosi.
Sikilize wewe mwanamke. Hebu twende. Ninapoongea nisikilizwe kama mwanaume. Sawa? Shadow. Yaani mimi nitakuja nibarangure mtu hapa nimtafute. Sawa hapa. Wewe,
Ngumu kumeza, ngumu kutema.
Vanessa, kuna tunda zuri nimeliona kwako.
Be.
Hakika Vanessa, nimekupenda sana.
Oh, umeniona leo, yaani muda huu eti umenipenda kweli au umenitamani?
Hapana Vanessa, sio kwamba nimekutamani, nimekupenda tu, na nimekupenda zaidi ya unavyofikiri wewe. Natamani nikuoe uwe mke wangu.
Okay, talifikiria.
Okay. Huyo mtu nimeshampata.
Asante Shadow.
Anaitwa Nelson. Ana umri wa miaka 35. Na nimeshajua anapoishi. Sema ana ulinzi mkali sana. Pia nimegundua kuna hoteli fulani anapenda kutembelea mara kwa mara. Vile vile kuna ulinzi mkali.
Shadow, safi sana. Na nahitaji nikuondoe wasiwasi kuwa kikosi chetu tumekamilika, wala tucheki na mtu. Hivyo basi tunaye binti huyu anaitwa Agneta. Nadhani nimeshawatambulisha, tunaye katika kikosi. Nguvu ya mwanamke ni kubwa sana. Akiweza kufanya kazi kama tunavyohitaji, tutafanikiwa. Wewe binti,
Nakusikia bosi.
ninakupatia kazi moja. Sisi hapa, ili uweze kutumika na sisi, inatakiwa uwe ndani kwa Nelson.
Ndio bosi.
Shadow,
Samahani bosi kidogo. Huyu binti unamwamini?
ninamwamini sana na yuko vizuri sana. Hivyo wanawake wamepewa uzuri wao na kuweza kusababisha kile ambacho hata kimegoma kwenda kiende.
Shoga yangu, unaona ulivyopendeza?
Wewe kweli?
Haya ndio mambo sasa. Sio unakalia midera, shepu inajificha, uonekani, ueleweki, mambo ndio haya. Tunaingia kazini hapa, ni mwendo wa kusaka maokoto.
Sawa shogangu, nishajiandaa, niko tayari. Cha msingi ni wewe kunipa maelekezo.
Yaani haya ndio mambo hapa, tunaenda kusaka hela, sio unakalia midera yako, oh, mume wangu, mume wangu. Haya ndio mambo, umedamshi, umependeza, tunaenda kusaka maokoto. Hebu geuka kwanza nikuangalie. Tikisa kiuno. Haya ndio mambo sasa, shoga yangu. Haya ndio mambo.
Sawa. Kumbuka nisije nikaaibika huko tunakoenda.
Siwezi kukuangusha.
Nguvu ya mwanamke ni kubwa sana. Tunatakiwa kupambana kuhakikisha tunapambana zaidi vikali sana.
Lazima tukomeshe tabia mbaya mbovu ambazo zinatokea katika jamii. Haiwezekani. Shaka.
Naam boss.
Mkombozi.
Naam boss.
Agnes.
Ondoa shaka bosi, nitahakikisha nimepambana huyo mtu nimwangamize.
Mkombozi, wewe unatakiwa ukomboe familia, wewe unatakiwa ukomboe dunia. Ndio maana nimekufunza ukiwa mdogo.
Cheers. Usiogope rafiki yangu, sawa? Okay, bosi wangu.
Naam.
Mtu niliyokuambia ndio huyo sasa.
Sawa rafiki yangu, hujawahi kunifelisha.
Naona chumba ambavyo kipo vizuri.
Yaani mtoto mtoto kweli.
Siwezi nikakuletea vyombo vya ovyo.
Hapo ndo napokuendeaga mimi.
Kwa mimi naweza nikaondoka.
Kwa hiyo kila kitu kiko sawa.
Yeah, Si unajua tena.
uhakika.
Nishakwambia kila kitu uhakika. Tutawasiliana.
Sawa.
Da, kusema nini? Leo nimeenjoy sana. Na mtoto unajua.
Okay, sawa. Usijali. Cha kufanya tushamaliza. Unaruhusiwa kuondoka sasa.
Sawa, ila mimi nilikuwa naomba uniachie namba yako.
Hapa nimeleta shida zangu. Nina mwanaume wangu na ninampenda. Siwezi kuwa na wewe tena, yani ni mara ya mwanzo na mwisho. Sikia nikwambie, mimi hapa kilichonileta ni shida zangu. Ninampenda sana mume wangu na siwezi kurudiana na wewe. Nampenda mume wangu, tumemalizana.
Okay. Mimi nitakuachia namba yangu, siku ukinihitaji utanipigia.
Yaani sikia nikwambie. Ukitaka tuwe sawa, naomba nikutafute mimi, ila usije ukanitafuta hata siku moja, maana mume wangu ninamjua mwenyewe.
Basi poa.
Natoka wapi usiku saa 5 za usiku? Mwenzo nishalala, nishasinzia, nishajigeuza sikuoni. Unatoka wapi mke wangu usiku?
Hilo ndio swali la kuniuliza. Nishajigeuza. We mwanaume wewe. Ungelikuwa we ni mwanaume, we ndio ungekuwa unagonga mlango sasa hivi kwamba umetoka kazini na umeleta hela. Sasa kwa kuwa we ni mtu wa kulala humu ndani, nimetoka kutafuta pesa.
Mke wangu. Na mavazi gani umevaa usiku huu? Umemvalia nani huko ulikotoka na unakoenda kufanya hizo kazi zako ambazo sijui, hujanishirikisha kwa chochote.
Nimevaa mavazi gani? Huoni nilivyopendeza mtoto wa watu? Huoni nilivyong'aa? Afu unaniuliza eti mavazi gani? Hivyo unajielewa kweli? Mimi na wewe utakuwa na tatizo. Jiheshimu. Nimetoka kutafuta pesa. Humo ndani hamna chakula, hamna kodi, hamna nini. Alafu unatoka hapa saa 5 za usiku. Ulishindwa kusinzia we mbwa. Kama we ni mwanaume kabisa, mwanaume kabisa. Sio mwanaume suruali, mwanaume aliyekamilika. Toka nje ukatafute pesa. Niletee chakula humo ndani, niletee mavazi humo ndani mazuri unayoyataka. Lipa kodi. Tofauti na hapo utakuwa unabaki unaenda kutafuta hela. Sijui unanielewa vizuri.
Mke wangu, kukupenda kote, kuthamini kote, mke wangu umeanza kunicheat mke wangu, sisi za kunicheat hizi kabisa naona.
Ni za kunicheat naona. Wewe. Sikia nikwambie. Nimetoka kutafutia hela. Huko nilikotoka baba leo mgodi umetema.
Huoni thamani kwangu tena.
Nimeleta pesa hii hapa. Unashika pesa hauitaki, sema.
Oh, sikudhani ungenena. Umebadilika mara moja. Una nini wewe? Una nini we?
Eh, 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 eh,